Gilly Bonny Online TV.
Assalamu alaikum. Mimi kwa jina naitwa Nasir Khalid Al-Salmi, ni mmoja ya waanzilishi wa Dream Team Explorers. Dream Team Explorers hichi ni kikundi cha vijana ambacho kinaongozwa na mimi kama mimi Nasir Al-Salmi na Khalid Al-Barwani, ambacho tumekiunda kikundi hichi mwaka 2019 kwa lengo la kufanya road trips, na lengo hasa lilikuwa ni kuzunguka safari yetu kuanzia kutoka Oman mpaka kufika Tanzania.
Kwa majina naitwa Khalid Al-Barwani. Kama alivyotangulia kusema mwenzangu hapo awali, sisi ndio waanzilishi wa Dream Team Explorers, kikundi ambacho kinajishughulisha na road trip, wazee wa boda to boda, tukitembea nchi mpaka nchi, kupita mataifa mbalimbali. Kiukweli safari yetu ilikuwa nzuri sana, japo ilikuwa na changamoto ndogo ndogo. Wanakwambia hamna safari ndefu isiyokuwa na changamoto, lakini mazuri yalikuwa ni mengi kuliko changamoto. Na tulipita nchi zaidi ya 8 hadi kufika Tanzania, ambapo tulianzia hapa hapa kwetu Omani, tukaenda Abu Dhabi UAE, kisha tukaenda Saudi Arabia. Saudi Arabia tulipanda meli kuvusha gari yetu, ambapo tulitoka Saudia mpaka Sudan. Sudan tukaendelea driving mpaka Ethiopia. Ethiopia tulidrive tena mpaka Kenya. Kenya tuliingia Uganda. Uganda tukaingia Rwanda. Rwanda tukaingia Tanzania kupitia Rusumo.
Naam, kwa kweli sisi kuichagua Tanzania kuwa kama ni last destination ilikuwa kuna zaidi ya sababu ya kufanya hilo. Miongoni mwa sababu hizo, la kwanza kabisa ilikuwa kwamba Tanzania sisi ni nyumbani. Kwa hiyo kuchagua Tanzania kuwa ni mwisho wa safari yetu ni kwamba sisi sasa tumefika nyumbani, na unapofika nyumbani uweke gingi kwanza. Na vile vile sababu ingine ilitufanya kuichagua Tanzania kama ndio mwisho wa safari yetu ni kutokana na mazingira ya Tanzania yalivyo, kwa sababu sisi safari yote iliyopita hizo nchi zote ilikuwa hasa lengo la mwisho ni kuizunguka Tanzania nzima na kujua sehemu zake na vivutio vyake vya kitalii kutokana na wakati uliobakia wa safari yote tulioifanya. Kwa hiyo baada ya kufika Tanzania tuliutumia muda wote uliobakia katika livu yetu ya kazini kuizunguka Tanzania, japo kuwa hatukujaliwa kuimaliza yote, lakini tuliacha gari zetu pale na tukarudi katika makazi yetu na tukarudi tena kwa mwaka mwingine kuendelea kukamilisha safari yetu ya utalii katika nchi ya Tanzania.
Safi sana na karibuni tena hiyo mara nyingine. Khalidi, tueleze sasa baada ya hii safari yenu ya Tanzania kwa kutumia usafiri wa gari, mapokezi yalikuwaje mara baada ya kutua Tanzania?
Kiukweli mapokezi yalikuwa mazuri sana. Mapokezi yalikuwa mazuri tofauti na tulivyodhania. Kama alivyosema awali hapo ndugu yangu Nasser kwamba Tanzania sisi ni nyumbani. Kwa hiyo tulivyokuwa tunakuja Tanzania tulikuwa tunatarajia mapokezi ya kinyumbani, mapokezi ya kama mcheza kwao hutunzwa, lakini mapokezi yalikuwa ni makubwa kuliko tulivyofikiria. Baada tu ya kuingia Tanzania, watu wengi walikuwa tukisimama katika sehemu mbalimbali, walikuwa wakija kutusalimia kwa dhana ya kwamba labda hatujui Kiswahili, lakini baada ya kuzungumza nao lugha ya nyumbani, kiukweli ilikuwa ni furaha kubwa. Mapokezi yao yalikuwa ni mazuri, walipiga gari zetu picha na hatimaye tukajivuta mpaka kufika Dar es Salaam. Dar es Salaam kiukweli mapokezi yalikuwa ni makubwa sana, baada ya wasanii, wanahabari na watu pia katika serikali walitupokea vizuri sana pale Dar es Salaam, tukafanya mahojiano nao, na kwa mapokezi hayo ikatupa moyo na nguvu zaidi ya kuziacha gari zetu tukiwa na amani kabisa na kupanga mara nyingine kuja kuitembelea Tanzania, na tulifanya hivyo mara kwa mara mpaka tulipokamilisha trip 4 za Tanzania peke yake.
Aisee, jambo zuri sana. Na mlipokuwa Tanzania mlitembelea wapi na wapi? Nasri tusaidie.
Tanzania baada ya kurudi katika safari yetu ya pili tulijaribu, na kama nilivyokuambia nia yetu sisi mpaka hivi sasa ni kuizunguka Tanzania yote. Kwa hiyo katika zile safari zetu tulianza kutembelea mikoa kadhaa ambayo mpaka hivi sasa tunaongea na wewe hapa tumehesabu mikoa tuliopita ni mikoa takriban 18, na miongoni mwa sehemu ambazo tulizipita katika safari zetu kama vile kuanzia Dar es Salaam tulipita kuelekea Tanga, na kila mkoa tulijaribu kutembelea kwa uchache vivutio vyake vya kitalii. Kwa hiyo kama Tanga tulichagua Lushoto, tukachagua Magoroto, sehemu kama hizo tukaenda tukacamp, tukalala, unaona. Tukaenda kama Arusha, pia Arusha tukatembelea katika sehemu zilizokuwa za vivutio. Tukaelekea Mwanza, tukaenda katika visiwa vya Saa Nane Mwanza, tukatoka Mwanza tukaenda mpaka Tabora, tukaenda Kigoma, tukarudia huku Katavi ambako ni Mpanda, kuelekea Sumbawanga, Mbeya, tukajivuta mpaka Dar es Salaam. Na kila mara ilikuwa tukirudi tunaongeza mikoa mingine mpaka zilivyotimia safari zetu nne, tukajikuta tumekamilisha mpaka sasa takriban mikoa 18 ambayo kwa asilimia ya mikoa jumla iliyoko Tanzania ni kama vile tumekava 53% mpaka 54% ya mikoa iliyoko Tanzania kwa ujumla.
Naam, wakati unataja mikoa hiyo ya kitalii Tanzania, nikakumbuka kwamba katika mitandao tuliwaona pia mmefika Zanzibar na kukutana na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Pasina shaka kuna ambayo mlizungumza naye, lakini awali nisikie zile hisia zenu mara baada ya kukutana naye, alafu pili mtaniambia kitu gani mlizungumza, kama itakuwa ni mtaamua kuweka wazi Watanzania wafahamu. Karibu. Swali hili nitatamani alijibu Khalid, lakini Nasri nawe pia sio vibaya ukaongezea nyama nyama pale ambapo utaona Nasri ameparuka kidogo.
Naam, kiukweli ilikuwa ni furaha kubwa kwa sisi kama sisi Dream Team Explorers kwenda kuonana na rais wa nchi. Kiukweli mapokezi yalikuwa ni mazuri na ni mtu mzuri sana, alitukaribisha pale Ikulu na kiukweli tulifarijika sana na alitukaribisha kwa mara nyingine sisi na wenzetu tuweze kutembelea tena Zanzibar. Hatuwezi kuexplain vipi tulikuwa hisia zetu zilihisi, yani baada ya kukaribishwa na Mheshimiwa Rais kuonana naye Ikulu. Kiukweli ni mtu ambaye alijishusha, akatukaribisha, akatupa fursa ya kuonana na watu wake wa serikali. Ilikuwa ni furaha isiyo na kifani, ni furaha kubwa sana upande wetu.
Ni eneo gani ambalo mmezungumza naye hasa kwenye utalii, kama utapenda kuweka wazi? Lakini
Kwa kweli Mheshimiwa Rais, hasa sisi mazungumzo yetu yalikuwa na mheshimiwa ilikuwa ni kama ilivyoonyesha katika video yetu ambayo tulikutana naye. Lengo hasa, unajua Zanzibar ni eneo ambalo kwa sasa limekuwa na maendeleo makubwa sana katika nyanja za utalii, na Tanzania kwa ujumla imefocus sana katika kuongeza namba au idadi ya watalii wanaotakiwa kutembelea maeneo yale. Kwa hiyo sisi tukawa ni moja wa wahamasishaji ambao tumejitolea kutangaza utalii wa Zanzibar katika nchi za Kiarabu ikiwemo nchi yetu ambayo tunaishi Oman. Kwa hiyo katika mazungumzo yaliyokuwa pale na tuliomwahidi Mheshimiwa Rais ni kwamba ni kufikisha message katika nchi za Kiarabu na kuwaeleza uzuri wa Zanzibar na amani iliyoko Zanzibar. Kama unavyojua nchi nyingi za Kiarabu wanakuwa wanachukulia labda nchi za Afrika au Tanzania labda kuna upungufu wa amani au labda vyakula sio vizuri katika upande wa afya na vitu kama hivyo, au maradhi fulani yameenea kutokana na habari zinavyoenezwa au katika mitandao ya kijamii potofu, anatoa maaluma ambayo sio sahihi. Kwa hiyo sisi tulimahidi Mheshimiwa Rais kwamba sisi kama wazaliwa wa Tanzania tutachukua jukumu hili na dhima hii, tuwe mabalozi wazuri kwa nchi yetu kwenda katika nchi za Kiarabu na kufikisha ujumbe na kuwaonesha kwa vitendo kwamba sisi tumekwenda na tumepokelewa vizuri sana na tumeenda sehemu tofauti za kitalii kwa uhuru kamili. Tumezunguka na gari yetu ambayo ina namba ya nje, hakukuwa na tatizo lolote katika upande wa amani, upande wa afya, upande wa malazi na mambo mengine yote ambayo anahitajia mtalii anapoenda katika nchi yoyote duniani yanapatikana kwetu Tanzania na katika visiwa vya Zanzibar kwa ujumla.
Sawa. Halidi, ni kwa namna gani mnauzungumzia utalii wa Zanzibar? Najua ninyi mmefika hapo na mmejionea.
Kiukweli utalii wa Zanzibar upo katika high level, uko katika standard kubwa katika masoko ya utalii, tofauti na hapo awali, hasa kwa hii awamu ya Dr. Mwinyi. Kiukweli tumeona maendeleo makubwa sana, kama vile mahoteli, tumeona fukwe za bahari, wawekezaji wametengeneza vitu vizuri sana pale Zanzibar, na Zanzibar au Tanzania kwa ujumla inajulikana kwenye suala la amani. Kwa hiyo tumeona kama utalii wa Zanzibar umekuwa kwa kiasi kikubwa sana, na sisi upande wetu vile vile tumejitahidi kujaribu kuwavuta wenzetu waweze kutembelea Zanzibar kama Zanzibar, kwa sababu huku tunapoishi wapo watu wengi wanaongea lugha kama ya kwetu, wanaongea Kiswahili vizuri kabisa, lakini mara nyingi wakienda kutembea Zanzibar, wakija kutembea Tanzania, basi mara nyingi safari zao zinakuwa kama ni safari zetu zile za zamani, tunakuja kuona familia, ndugu na jamaa, alafu tunarudi tena. Lakini sasa hivi imeanza kuwa ni tofauti. Watu wengi hata kama ni mzaliwa wa Zanzibar au mzaliwa wa Tanzania, basi akija baada ya kusalimia familia anajitahidi kutenga muda maalum kwenda kutembelea vivutio vya kitalii. Kiukweli ni jambo zuri na ni achievement nzuri sana kwa nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu ina vivutio vingi na sehemu nyingi sana ambazo mtu yoyote anafurahi na anatamani kwenda kuziona.
Sawa. Sasa ni baada ya kufanya safari nne kuja Tanzania, hali ilikuwaje hapo Oman? Lakini matokeo ni yapi? Na je, watu wa Oman wameanza kuuelewa utalii wa Tanzania?
Naam, kwa hakika kabisa hali ya Oman au nchi za Kiarabu kwa ujumla imeanza kubadilika na muonekano wao au muono wao au mtazamo wao kwa nchi kama Tanzania ulivyokuwa kabla na sasa hivi kwa kweli ni tofauti kabisa, na mifano tunayo mingi. Mfano ni watu wengi sana baada ya safari yetu ya mwisho iliyokuwa Zanzibar wamekuwa wakiwasiliana na sisi kwa lengo la kutaka kuja na kutembea zile sehemu ambazo sisi tulipita, na wengine walikuwa hata wanauliza hii ni Tanzania au mpo tofauti na Tanzania. Na japokuwa watu hao wengine walishawahi kuja Tanzania au Zanzibar mara nyingi, lakini sehemu zile walikuwa hawafiki kwa sababu kama alivyosema Khalid, wanaenda zaidi kuangalia familia zao. Kwa hiyo na wao wanawapa message rafiki zao wa kazini. Kwa hiyo unakuta wengi hata wazaliwa wa huku ambao walikuwa hawajawahi kufika Tanzania, badala ya kwenda kama nchi zingine za Thailand na Malaysia, wameanza kujaribu kuanza kwenda Tanzania na Zanzibar, na wengi wanaporudi wanakuja na feedback nzuri sana kwamba ni sehemu ya amani, sehemu ya upendo, watu wake wanapenda watu na hakuna tatizo lolote. Kadhalika watu wa magari wa road trip pia wamekuwa wakiwasiliana na sisi kwa kutaka kusafirisha gari zao na kuuliza zile process zinavyokuwa, na tumewafahamisha wengi, na pengine siku za yani zijazo za karibu mtaanza kuona gari nyingi ambazo zitakuwa na namba za nje zenye namba za nchi za Kiarabu. Hii yote ni uhamasishaji ambao Dream Team Explorers imeufanya katika nchi za Kiarabu na tunaendelea kuufanya kwa ajili ya kuwashawishi watu hawa wabadilishe muono wao uliokuwa hapo awali.
Sawa. Halidi, tuambie sasa mipango ya Dream Team Explorers kwa siku zijazo ipoje?
Dream Team Explorers future plan ni kuhakikisha kama tunaizunguka Tanzania 100% na tuna cover sehemu zote maarufu za vivutio vya kitalii. Tutaizunguka zaidi kuijua vizuri Tanzania. Tukishaikamilisha Tanzania, Tutaongozana moja kwa moja mpaka kwenda nchi jirani ambazo ni Malawi mpaka South Africa, na nia hasa ni kuitangaza Tanzania, kwa sababu hata gari yetu ukitazama ilivyokuwa ilikuwa imejaa zaidi picha za rais wa Tanzania na rais wa Omani, na pia vile vile ilikuwa ina bendera za Tanzania na bendera za Omani. Yote hii ni kutangaza amani ya hizi nchi mbili. Kwa hiyo future plan yetu sisi ni kuhakikisha tunaizunguka Tanzania kiundani zaidi na kutangaza amani iliyoko Tanzania, kuicover 100%, na baada ya hapo tutaenda South Africa na tutarudi tena Tanzania kwa kuwa ni last destination yetu.
Okay, sawa. Tunawashukuru sana jamani kwa time yenu eh.
Asante sana.
Sawa. Tumekuwa katika mahojiano maalum na Dream Team Explorers ambao hawa ni wa Oman wenye asili ya Tanzania. Kwa wale ambao wanafuatilia mitandao mbalimbali ya kijamii wamewaona wakiwa na gari ya kifahari ambayo wameitumia kutembelea Tanzania. Wametumia gari hii kutoka Oman, wamepita nchi kadhaa ambazo wamezitaja hapo na hatimaye kufika Tanzania ambako pia walipita mikoa mbalimbali kisha Zanzibar vile vile walifika na kukutana na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dkt. Hussein Ali Mwinyi, na mipango yao mingi kimsingi wameeleza hapo. Yako mengi sana ambayo tutaendelea kuyasikia kutoka kwao kadri ambavyo watakuwa na jambo la kushare na wewe. Asante sana kwa kutufuatilia katika mahojiano haya maalum. Mimi naitwa Gilbert Boniface.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.